Ya Suti Bega na bana, kumbe hili neno au hili jina lilitoa Baba Oli Whozu, na Whozu yuko hapa kuhakikisha kwamba kila alichokianzisha kinaendelea vizuri kabisa. Whozu, hongera sana bana, umependeza sana suti ya Suti Bega.
Bwana, asante sana. Sutibega.
Mashallah, mashallah, umependeza sana bana.
Nashukuru sana. Wewe mwenyewe umependeza.
Kumbe wewe ndo mwenye jina lako. Thank you.
Yeah, kama alivyosema, unajua Sutibega ni mtu wa kurudisha fadhila, anatambua. Yaani ni mtu ambaye ukimtendea, unasemaje?
Wema.
Ukimtendea wema anaona ana fadhila. Ndio maana sisi wenyewe unaona watu wenyewe wengine wengi hapa tulioko hapa wote karibu wote tunajuana. Kwa sababu tumeonana kwenye namna ya kuhaso, kujitafuta na nini. Kwa hiyo mimi pia ni mmoja wapo ambaye nilikuwa namuona Sutibega akiwa anapambana na alikuwa ana haso kweli mpaka kufika hapa alipofika. Kwa hiyo nimpongeze. Na ni kweli nimetoa jina la Sutibega. Nilitoa kutokana na, nilikuwa namuitaga hivyo kutokana na
Nguo zake.
yani bega, suti zake kwenye bega zinakaa vizuri. Kwa hiyo pale pale ndo nikapatia namna ya kumuita, jamaa suti zake kama suti fulani bega, unajua, unanielewa sijui.
Jina hiyo. Suti Bega ile.
Kwa hiyo tukaanza kuitana itana hivyo na hiyo sasa ikawa ndo jina la kampuni.
Oh, yeah.
Yeah.
Nakumbuka Whozu pia ulikuwa na biashara yako, lakini ulijigundua kwenye biashara sio mzuri kama kwenye muziki.
Kwenye biashara nilikuwa nafanya biashara ya nguo.
Yeah.
Biashara ya nguo sio mzuri.
Haukuwa mzuri sana upande huo.
Yes, lakini nimeinvest kwenye vitu vingine nadhani mwakani nitaweka wazi nini na nini. Lakini kwenye nguo nimeshindwa.
Umeshindwa kwenye nguo, okay.
Nimewachia kina Vunja Bei.
Japokuwa kaka zako wote wako huko ila
Hata wale wapamba wakae huko. So lazima wote tufanye kitu kimoja.
sahihi, sahihi.
Kwa hiyo nimejaribu, nimeona huko haisifai, huko hainifai.
Oh, yeah.
Kwa hiyo nitatafuta kitu kingine nitafanya, na niko kwenye plan za kufanya vitu vingine. Yeah.
Nilikuwa namuuliza Chidi pale, Suti Bega kwamba umemshawishi vipi Wema mpaka ametoka nyumbani amekuja huku?
Wema ni mtu wa karibu sana na Chidi. Na alimpigia simu pia, na alimwalika, na mama sasa hivi anaweza kaenda sehemu yote, tayari 40 ishafika.
Oh. Okay. Nimekumbuka Snapchat aliposti kama anaumwa ndo maana situation zile nini.
Aliumwa baada ya zile sherehe zilizopita, lakini sasa hivi iko sawa.
Niko sawa. Okay, kuna
Alipofanya sherehe baada ya siku mbili siku tatu aliumwa, lakini sasa hivi iko sawa.
Ni kama alichukia akaona kama watu wanamkalia kooni sana kumuuliza 40 vipi sijui nini.
Unajua, Mama Oli ni ana roho ya uoga, yani ni mtu anaogopa. Kwa hiyo huwa akitaka kufanya kitu chake anaanza kujifikiria hata miezi miwili. Kumbe kaja afanye unakuta kama kashafanya maamuzi ya kugairi. Umeelewa? Na issue ya 40 ipo, lakini kutokana na mwitiko wa watu ni mkubwa na kila mtu anataka kuwepo kwenye kama nilivyosema.
Kama ulivyosema siku ile.
Kwa tumeangalia namna nzuri ya kuifanya vizuri. Naweza kuisogeza mbele kidogo na kila kitu kitakavyokuwa sawa ndo tutafanya.
Okay. Nakumbuka last time nilikwambia kuhusiana na watu kuja wengi nyumbani na nini, ukasema hii tunaiangalia. Hata Wema alizungumzia kwamba mmekuja mmenishindwa pale na nini, yani ni kama kuna watu walikuja na vitu vibaya pale eneo lile. Analizungumzia hili.
Hata si husda, tutaongelea husda, husda zipo kwa binadamu. Kwa hiyo mtu anaweza kana kuangalia hivi kumbe anakuangalia vibaya, kaumwa na nini. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, lakini all in all tunashukuru kila kitu kipo sawa, mtoto yuko salama, mama yake yuko salama.
Oli yuko salama kabisa.
Yeah, kila kitu kiko salama.
That's nice.
Yeah.
That's nice.
Kwa hiyo tutatoa tamko siku ya 40 ni lini.
40 ni lini?
Yeah. Asante.
Alichagulia jina zuri sana. Ndio maana nikasema vijana tunatakiwa tushikane mikono wenyewe kwa wenyewe, na kwa heshima hiyo natamani uje na shemeji yangu, lakini pia wale ambao wana mahusiano wenzetu, kwa leo ni siku ya kugawana zawadi, si ndio? Koi au wewe hujui? Unasikia? Kwa hiyo tungeomba tukupatie zawadi kwenye ufunguzi mdogo kama shukurani kwa jina la Sutibega, na hii itamwendea shemeji yangu moja kwa moja. Kwa hiyo Wema Sepetu na ndugu yangu Whozu, mngekuja kupokea tuzo yenu yote kwa pamoja. Asante sana.
Na baby nitakwenda kufuru tu, kilicho changu ndo cha kwako wewe, fungu langu nimepewa wewe. Haya mapenzi ona nanenepa tu, sijuti kukupenda wewe. Wewe, yeah. Ng'ang'ania, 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 ni bana wangu nanipatia, sijui kwa nini tukigombana nalia, hofu inanichanganya moyo wangu ding dong ding, yeah, ding ding dong ding, oh, oh. Kananifanyia mchezo, nikikaona mie tumbo joto, kanapenda kadezo dezo, ai nataka inizalie watoto, mana kana kizidi gezo, tupendane kwa raha na msoto, tukiwa chumbani na dekezo.
Anafuata Director Mkukila. Director Mkukila ndio aliyeandaa hii documentary ambayo tumeitazama hapa. Kikweli production imekaa na imesimama kweli kweli. Hongera sana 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 kwake kwa kazi kubwa aliyoifanya. DJ Director Mkukila, kama unamuona kwa mara ya kwanza, basi jua hii jua kali.
Alichagulia jina zuri sana. Ndio maana nikasema vijana tunatakiwa tushikane mikono wenyewe kwa wenyewe. Na kwa heshima hiyo natamani uje na shemeji yangu. Lakini pia wale ambao wana mahusiano wenzetu, kwa leo ni siku ya kugawana zawadi, si ndio Koi? Au wewe hujui? Unasikia? Kwa hiyo tungeomba tukupatie zawadi kwenye ufunguzi mdogo kama shukurani kwa jina la Sutibega, na hii itamwendea shemeji yangu moja kwa moja. Kwa hiyo Wema Sepetu na ndugu yangu WHOZU mngekuja kupokea tuzo yenu yote kwa pamoja. Asante sana.
Niombe kingine kipi nipewe? Hapana baby, nitakwenda kufuru tu, kilicho changu ndo cha kwako wewe,